Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo ninataka nikazungumze kwa habari ya mahusiano, njia ambazo mwanadamu anaweza kuzitumia kujinasua kwenye uzinzi. Kuna watu wengi sana wameingia kwenye uzinzi na namna ya kutoka wanashindwa. Wanatamani sana kutoka kwenye jambo la uzinzi lakini inashindikanika. Leo nitaenda kuzungumza mambo machache kabisa kabisa kabisa. Ungana pamoja na mimi siku ya leo, fuatilia video hii mpaka mwisho. Usiache. Hapo mwishoni nimekueleza mambo machache ya kufanya, njia za kufanya, nimekuongoza njia za kufanya kujitoa huko kwenye janga hili la aibu kabisa. Leo nitaanza kuzungumza na vijana, njia zipi ambazo kijana anaweza kuzitumia kujinasua kwenye uzinzi, jambo hili la aibu. Lakini siku ya kesho nitaachilia video nyingine ambayo inaeleza kwa habari ya wanandoa, watu ambao wameshaingia kabisa kwenye ndoa, wanatamani kujinasua. Kila siku upo na mke wako, upo na mume wako, lakini wanataka kufumania. Ndugu yangu, usipokaa chonjo utapoteza ndoa yako, utabaki single father, single mother. Kwa hiyo kuwa makini sana. Leo vijana niwakaribisha sana. Karibu sana kijana, mwalike na mwingine kijana ambaye uzinzi unamwendesha sana, anatamani kujinasua huko kwenye uzinzi lakini inashindikanika. Leo nimeachilia njia kadhaa, njia nne tu kwa kijana, njia nne tu kwa kijana zitakusaidia sana kukutoa kwenye janga la uzinzi, kwenye janga la uasherati, zitakutoa kabisa huko kama utafuatilia mpaka mwisho kabisa. Lakini nikwambie tu usiache kusubscribe channel yangu ya YouTube hii hapa, ili upate masomo jinsi nitakavyokuwa naachilia wewe na kufikia kabisa, unaiona papo kwa papo. Kwa hiyo ungana pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Mahusiano ni jambo la muhimu sana. Mungu ndo mwanzilishi kabisa wa ndoa na Mungu ndo mwanzilishi wa mahusiano, lakini Mungu hakuleta mahusiano holela kama vile watu wanavyoishi holela. Kuna watu wengine kisha kuwa na kazi anaogopa kukaa na mwanaume kwa sababu eti ana kazi. Kwa hiyo anafikiri uzinzi ni jambo zuri kabisa la kuendelea nalo. Hata kama una kazi nzuri, unahitaji kuishi na mwanaume ili kujiepusha na jambo la uzinzi ambalo linaweza likakuendesha na likakuharibia maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kabisa la kwanza ambalo kijana anaweza kulitumia kujinasua kutoka kwenye janga la uzinzi. Jambo la kwanza kabisa kijana, jambo la kwanza kabisa, kutokuwa na mahusiano kwa muda usiofaa. Jambo la kwanza kijana, usiwe na mahusiano kwa muda usiofaa, muda usiofaa. Usiwe na mahusiano kwa muda usiofaa. Vijana wadogo sana hawataki kuingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kuchumbiana. Vijana wadogo kabisa hawatakiwi kuingia kwenye mahusiano, kuanzisha mahusiano. Unashangaa siku za leo kijana tu ana miaka 10 na ngapi, 14, 13, anasema na rafiki wa kike, na rafiki wa kike anasema nina rafiki wa kiume. Huu rafiki sio wa kawaida kabisa, ni urafiki wenye mahusiano. Kwa hiyo ninakushauri tu kijana kwamba kama wewe ni mwanafunzi, kuna haja gani ya kuwa na mahusiano wakati mahusiano huwa yanapelekea, maana yake ukiwa na mahusiano kinachofuata ni kwenda kwenye tendo la ndoa wakati wewe sio mwanandoa. Kwa hiyo kijana asiwe na mahusiano, kijana wa kiume asiwe na mahusiano na binti ikiwa muda wake haufai, haufai. Hilo ni jambo la kwanza. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Tasoma kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mambo machache tutaangalia hapo. Tunaangalia hapo. Na kijana hutakiwi kuona mahusiano kwa muda usiofaa. Kama wewe muda wako ni wa kusoma, basi tambua ya kwamba wewe muda wako ni wa kusoma, muda wako ni wa kusoma. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Majira ya kijana ambaye ni mwanafunzi, majira yake ni ya kusoma, wakati wake ni wa kusoma, si wakati wa kuwa na mahusiano. Kuna muda wa kuingia kwenye mahusiano. Kwa nini unataka kuingia kwenye mahusiano unapokuwa bado shuleni? Huna hata kazi yoyote unayojiingizia kipato, ajira yoyote. Kwa hiyo lazima kijana hakikisha kwamba kama wakati wako si wa mahusiano, achana na mahusiano. Kama ni wakati wa kusoma, zingatia kusoma. Kwa hiyo subiri majira yako yatakapokuwa yamefika, umri wako utakapokuwa umefika wa kuingia kwenye mahusiano, wa kuanzisha mahusiano. Guys, chunga sana, chunga sana, chunga sana, chunga sana. Kama wakati wako ni wa kusoma, Wewe zingatia masomo, achana na hayo mambo. Hayo mambo utayakuta kabisa, utayakuta mpaka yatakukinai. Jifunze kwa watu ambao walianzisha mahusiano wakiwa na umri mdogo, nini kiliwatokea? Utakuta kwamba walikutana na maumivu makali kabisa kabisa. Jambo la pili, hapo ninahama. Jambo la pili, mahusiano yanayoelekea ndoa tu. Kijana unatakiwa uwe na mahusiano yanayoelekea ndoa tu. Kwa hiyo kama kijana umeshaona majira yako yameshafika ya kuanzisha mahusiano, lazima utambue tu kwamba mahusiano unaenda kuanzisha ni mahusiano yanayoelekea ndoa tu, si mahusiano tu ya kiholela. Yaani mtu anaanzisha mahusiano alafu haelewi ni lini atakuja kumuoa mtu huyo, ni lini atakuja kufunga naye ndoa huyo, ni lini atakapoweka agano na huyo mtu. Anaanzisha mahusiano tu kiholela. Hayo yanaitwa ni mahusiano ya kiholela, mahusiano ambayo hayampendeza hata Mungu. Anzisha mahusiano ambayo yanaelekea ndoa. Anzisha mahusiano ambayo yanaelekea ndoa. Sawa kijana? Anzisha mahusiano ambayo yanaelekea ndoa. Usianzishe mahusiano ambayo hayana mwelekeo yoyote. Mahusiano ya kiholela, mahusiano ambayo hayana mwelekeo yoyote. Lini mwisho? Unakuta msichana mwenyewe, msichana anaharibiwa muda wake kwa sababu alikuwa booking ya mahusiano ambayo hayana mwelekeo wowote. Kwa hiyo lazima uhakikishe tu kijana, unapoanzisha mahusiano ni mahusiano yanayoelekea ndoa tu. Mahusiano ambayo hayaelekei ndoa, achana nayo. Kijana, muulize binti huyo, msichana huyo upo naye, pengine anataka fedha zako tu, pengine ameona uchumi wako tu, lakini hana mpango na wewe. Unapoanzisha mahusiano, hakikisha unamwambia mahusiano haya tunaelekea kwenye ndoa. Kama hataki, basi achana naye, anzisha mahusiano ambao yanaelekea ndoa tu. Na wewe msichana, muulize kijana, ni kweli anakuja kwako, anataka kuanzisha mahusiano na wewe, ameshaleta barua ya maombi, ameomba nafasi ndani ya moyo wako, anasema nimekupokea, nimekupokea. Muulize, haya mahusiano hatima yake ni nini? Haya mahusiano hatima yake ni nini? Muulize huyo, muulize kijana huyo, haya mahusiano ambayo nataka tuanzishe leo hatima yake ni nini? Nini mwelekeo wake? Nini mwisho wake? Nini hatima yake? Usiache kumuuliza, utaishia njiani. Kwa ni mahusiano yanayoelekea ndoa tu. Unatakiwa tu kuingia kwenye mahusiano yanayoelekea kwenye ndoa. Uhusiano pekee wa karibu sana wa wanaume na wanawake ambao Mungu analizia ni ndoa. Mahusiano ambayo Mungu analizia ni ndoa. Mahusiano ambayo Mungu ambao hayana ndoa, Mungu halizii. Mungu halizii mahusiano ambao hayaelekei ndoa, hayana mwelekeo wa kuelekea kwenye ndoa. Mungu hahusiani na hayo mahusiano. Mahusiano ambayo ya mwanamke na mwanaume ambayo Mungu anayalizia ni yale yanayoelekea ndoa. Lakini mahusiano ya mashoga, hayo mahusiano hayana ridhaa yoyote mbele za Mungu. Mwanaume na mwanamke wa Kristo wanatakiwa kusogea kuelekea kwa mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu ni ndoa. Mwanamke na mwanaume wanapaswa kusogea kuelekea kwenye mpango wa Mungu, na mpango wa Mungu ni ndoa. Kwa kama unaanzisha mahusiano kwa ajili ya kujamiana tu, kwa ajili ya uasherati, mahusiano hayo ni batili. Afu hayo mahusiano yatakuletea vitu vibaya sana, yatakuletea matatizo. Mahusiano ambayo hayaelekei ndoa yatakuletea matatizo makubwa. Kwa mahusiano ya mwanaume na mwanamke ambayo Mungu analizia ni mahusiano ambayo yana mpango na mkakati wa kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unatengeneza mahusiano ambayo yanaelekea ndoa, ambayo yatamletea Mungu utukufu. Hapo utaushinda uzinzi na uasherati kama utakuwa na mipango na mikakati ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Kama sauti haisikiki niambie, ili sauti iweze kusikika vizuri, iweze kufikia pale ulipo kijana rafiki yangu. Kwa hiyo lazima uhakikishe tu kwamba mahusiano ambayo unaanzisha ni mahusiano ambayo yanaelekea ndoa. Usianzishe mahusiano tu ya kiholela. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mahusiano matakatifu. Mahusiano matakatifu. Mahusiano matakatifu. Mahusiano matakatifu. Mahusiano matakatifu. Mahusiano matakatifu. Biblia inasema kuna wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutokukumbatia. Jambo la tatu hilo, mahusiano matakatifu. Nataka kuanzisha mahusiano matakatifu, na Biblia inazungumza kuto Kukumbatia. Kuna wakati wa kutokukumbatia na kuna wakati wa kukumbatia. Mhubiri 3 mstari ule wa 5. Mhubiri 3 mstari ule wa 5. Mhubiri 3 mstari ule wa 5. 3 mstari ule wa 5. Biblia inasema 3 mstari wa 5. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kijana wa kiume wanakutana na kijana wa kike ambao wanasema kwamba wanaanzisha mahusiano eti hatufanyi chochote. Wanakutana tu wanakisiana. Mahusiano kama hayo ni hatari, yanakaribia uzinzi kabisa na uasherati. Kwa hiyo kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Kama unaanzisha mahusiano, hakikisha ni mahusiano matakatifu. Nimekueleza mambo ya jambo la kwanza na jambo la pili, lakini jambo la tatu ni mahusiano matakatifu. Kama upo katika mahusiano, kuna wakati wa kutokukumbatia. Naweza kumshikilia mke wangu, naweza kumkumbatia na sitakuwa nafanya jambo lolote baya. Lakini ninyi ambao bado hamjaoa au kuolewa, hamtakiwi kufanya hivyo. Hata unapomgusa mkono wa mchumba wako, mnyonyo wa uovu huanza kutokea. Mimi ambaye nimeoa naweza nikamkumbatia mke wangu, naweza nikambusu mke wangu. Lakini wewe kama yameanzisha mahusiano, hata kama uchumba umetangazwa kanisani, hutakiwi kumkumbatia wala kumpiga busu, kwa sababu kuna jambo lolote linaweza likatokea. Subiri, mbona utaoa sasa? Umeshamchumbia, haraka za nini? Unapoanzisha mahusiano haya usiwe na haraka, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Hakikisha kwamba humsogelei mchumba wako, humsogelei mchumba wako. Ukimshika mkono kuna mnyonyo fulani wa uovu unaingia. Ukimkisi tu kuna mnyonyo fulani wa uovu unasogea. Ukimshika chuchu tu kuna mnyonyo fulani wa uovu unakusogelea. Kwa hiyo njia ya kuepuka uzinzi kwenye uchumba, usimsogelee, usimkumbatie, usimshike nyonyo, usimkisi. Achana kabisa, kwa sababu mnyonyo wa uovu unaweza ukakusogelea. Kwa hiyo kama mnyonyo utakusogelea, hiyo ni hatari sana. Haya. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unaweka mpaka. Yaani mwanamke atakuwa ni mpumbavu kuwa katika mahusiano kama haya. Mwanaume huyu atakutumia tu na atakutupa tu siku moja. Mahusiano ambayo Mungu hulizia ni mahusiano yanayoelekea kwenye mapenzi yake, na mapenzi yake ni ndoa. Kama unajua uhusiano wako hauelekei kwenye ndoa, basi unaelekea tu kwenye uzinzi. Achia hapo hapo mara moja. Hakikisha unaanzisha mahusiano matakatifu, mahusiano yenye utukufu wa Mungu, mahusiano yatakayompendeza Mungu, mahusiano yatakayomletea Mungu utukufu. Usianzishe mahusiano ambao yanakupeleka kubaya, yanakupeleka kwenye uovu. Hakikisha unaanzisha mahusiano mazuri, mahusiano yenye utukufu. Mwanamke sio mpumbavu wa kubebwa tu. Ukikubali tu kubebwa na wanaume tu kiholela holela, utashangaa na kutumia tu mwanaume afa na kuacha. Atakuacha siku moja. Muulize mahusiano haya, mahusiano ya mwelekeo wake ni upi? Mahusiano haya hatima yake ni nini? Mahusiano haya mwisho wake ni nini? Mahusiano haya tunaenda kuelekea wapi? Tunaishia wapi? Muulize. Usikubali tu kudanganywa na soda na chipsi. Utakuwa mpumbavu, utakuwa mpumbavu. Usidanganyike tu kwa kuona kaka anasema subiri, subiri, subiri. Muulize mahusiano haya mwisho wake ni nini? Mahusiano haya mwelekeo wake ni upi? Utakuwa mpumbavu kama utaanzisha mahusiano alafu huelewe hatima yake ni nini. Hatima ya mahusiano yako ni nini? Hatima ya mahusiano yako ni nini? Mwelekeo wa mahusiano yako ni upi? Utakuwa mpumbavu kama hutaelekea. Utashangaa unatumiwa tu, alafu muda umri unaendelea kusoma, miaka inaendelea kusoma. Na kuna umri wa binti, kuna umri wa binti. Ukianza miaka imeanza kusoma miaka kadhaa hivi, ujue unawalakini. Kwa hakikisha unauliza. Kama umeweka booking, hakikisha unauliza hatima ya maisha yangu ni nini? Hatima ya maisha yangu ni nini? Usianzishe mahusiano tu huna mwelekeo wote. Anzisha mahusiano yanayoelekea kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo yatakayokusaidia kukwepa uzinzi, kushinda uzinzi kabisa. Hili jambo la aibu linalotesa watu wengi sana.
Unaambiwa kwa ufasaha ni nini kinachohitajika kuishi kitakatifu. Inakupasa uwe tu na mahusiano matakatifu. Unatakiwa uwe na mahusiano matakatifu. Leo ndo nakwambia. Leo ndo nakwambia. Kuna sasa hivi watu wengi sasa hivi, yani mpaka wazazi wanakosa mwelekeo ni kwa namna gani vijana jinsi wanavyoleta aibu katika nyumba zao. Lakini jambo la nne, ndoa za mapema. Ndoa za mapema. Jambo la nne, ndoa za mapema. Huwa nawatia moyo watu kuoa wakiwa vijana. Napendekeza sana kuzungumza na vijana, kuwatia moyo wakiwa vijana. Kijana umri wake unapokuwa umefika, hapo ni pazuri kabisa. Binti, muda umri wako unapokuwa umefika ni pazuri. Kila kijana nakutamani, kila kijana nakutamani, kila kijana nakutamani, mpaka unakuwa na nafasi ya kuchagua yule yule. Lakini yule ambaye akipishana na ujana wake ataanza kutaka yeyote atakayetokea tu anasema huyo hapa. Lakini basi ujana ni raha kwa kweli. Kwa kweli ujana ni amani, unaanza kuchagua. Kwa ndoa za mapema, kijana umri wako ukishafika kuoa, shule umeshamaliza, hakuna jambo linalokutinga, fanya mikakati ya kuoa, ndoa ya mapema. Watu wengi anaishi anasema ni single, ana miaka kadhaa, unasema huyu anaishije? Kumbe uzinzi ndio ameendekeza. Uzinzi ndio ameendekeza. Ili kuepuka uzinzi huo, oa, oa. Umri wako ukishafika, tengeneza mikakati ya kuoa. Acha kukumbatia mamito kila siku bwana. Kijana, acha kukumbatia mito kila siku. Ha? Tengeneza mikakati. Wasichana wapo wengi, mbona wapo wengi? Wavulana mbona wapo wengi? We binti, wavulana mbona wapo wengi? Usidanganyike na watu huko wanasema wavulana hamna. Wapo wa kutosha, wamejaa. Ni wewe tu, amua. Kwa vijana, ukishafika umri, oa ukiwa mapema kabisa, oa. Umri wako ukishafika wa kuoa, oa, usikawie, usichelewe kuoa. Oa, weka mikakati, tengeneza mikakati, oa, oa. Utashinda jambo hili la uzinzi, alafu utampa Mungu utukufu kabisa katika maisha yako. Mungu atafurahia sana ujana wako. Mungu atafurahia sana kuwepo kwako wewe kijana. Mungu atafurahia sana, yani atakuona wewe ni wa maana sana kijana. Oa kwa mapema kabisa, tengeneza mikakati mizuri. Kadiri Wakristo wanavyochelewesha sherehe ya ndoa ndivyo wanavyoelekea kuishia katika dhambi. Je, unasubiri nini? Katika baadhi ya makanisa kuna vizuizi katika ndoa. Kwa kadiri unavyochelewesha ndoa, sherehe za ndoa, ndivyo unavyokaribia kuingia kwenye dhambi. Angalia watu wengi ambao hawajaingia kwenye ndoa na wana muda wa miaka mingi, utakuta ni wazinzi kweli kweli. Utakuta anaingiza wasichana kutwa, anaingiza wasichana na huyu hapa kuishi hivi hivi hamna, anakuwa anasema nina mchumba. Leo alikuwa na mchumba huyu, mwaka unaisha anakuwa na mchumba mwingine, mwaka unaisha anakuwa na mchumba mwingine, anakaa na mchumba namna hiyo. Unashangaa anakuwa na wengi wengi, hana na msimamo hata mmoja. Hiyo ni dhambi aliikaribisha. Dhambi ukishaikaribisha haitakubali uwe na mmoja tu, utashangaa unakuwa na wengi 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 mno, wengi mno. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unaweka mipango mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ya mapema. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 5 na mstari ule wa 18. Tuende tukasome hapo kitabu kile cha Mithali sura ile ya 5, Mithali sura ile ya 5 na mstari ule wa 18. Sura ya 5 na ule mstari wa 18. Tunaangalia ndoa ya kuoa, yani kijana umri unapofika, unapotengeneza mahusiano, basi hakikisha ndoa ya mapema kabisa. Mstari ule wa 18 Biblia inasema chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Unapokuwa kijana, pata msichana ujana wako ambao mtadumu naye, ambao yani huyo utakuwa wewe mwenyewe unafurahi, unasema huyu ni mke wa ujana wangu, huyu ni mke wa ujana wangu. Chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako, nawe umfurahie mke wa ujana wako, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Maandiko yanakutia moyo kupata mke unapokuwa kijana, mke wa ujana wako. Hebu fikiria, mke wa ujana wako, mke wa ujana wako. Maandiko yanakutia moyo, sio mke wa uzee wako. Sio mke wa uzee wako, mke wa ujana wako. Furahia mke wa ujana wako, mke wa ujana wako, mke wa ujana wako. Kwa maandiko yanakutia moyo sana. Usitumie ukosefu wa hela kama kisingizio, kwa sababu unaweza kuoa kama kweli unataka. Usisingizie kigezo cha kusema sina hela.
Siweke kisingizio, anzisha michakato, anzisha mikakati. Kama una nia ndani, kama una nia ndani, milango itafunguka. Kama una lengo ndani, hicho kisiwe kisingizio cha kusema kwamba sina hela, uchumi umekaa vibaya, mambo yamekaa vibaya, mambo yameniendea vibaya. Usisingizie kisingizio hicho ukachelewa kuoa. Tengeneza mikakati mapema kabisa. Kama unataka kuoa, unaweza kuoa kweli. Kama unataka uoe au uolewe wakati bado ungali kijana, usisubiri hadi uwe na vitu vyote vya raha katika maisha kabla ndo utaingia katika ndoa. Hapana, usisubiri. Usisubiri eti mpaka ukusanye uwe na nini. Ni kweli watu wanasema uwe na vitu fulani, lakini hivyo vinaweza vikakuchelewesha. Watu wengine huwa wanapata baraka anapokuwa ameingia kwenye ndoa, anapokuwa amefunga ndoa. Nimeshuhudia vijana, watu wengi walijipanga sana waanzishe kwamba nitaoa nikishanunua hiki, nikishanunua hiki, lakini alipojitahidi kukusanya kwa uchumi aliporomoka. Siku alipooa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndo akaanza kuyaona mafanikio ya maisha yake. Kuna watu wengine wanafanikiwa kisha kuwa na ndoa, yani mke ndo amebeba baraka zako au mume ndo amebeba baraka zako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utafanikiwa unapokuwa umeingia kwenye ndoa, umeanzisha mahusiano, umeingia kwenye ndoa. Usisubiri mpaka uanzishe vitu fulani, mpaka umiliki vitu fulani. Kama umri umefika, anzisha. Muda mwingine mtafute pamoja na mtu wako, mtafute pamoja na mtu wako. Muda mwingine wasichana wanaogopa kuingia kwa mtu ambaye amesha, kwa sababu atanyanyapaliwa. Anzisha, mwanze wote kwa pamoja, hata uchumi mwanze kutafuta kwa pamoja, alafu na Mungu atawabarikia sana sana. Kwa hiyo nawapenda watu ambao nimepitia nao mapambano na ugumu. Hao ni tofauti na wale waliokuja wakati wa baraka tele. Unapokuwa umejiimarisha maishani, utapata watu wanaokupenda kwa sababu umebarikiwa tayari. Unapojiimarisha kwa maisha fulani, utapata wasichana ambao wanakupenda kwa sababu ya uchumi ulionao, kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Lakini kama utaingia kwenye mahusiano ikiwa hujapata vitu vyovyote, yule atakayekukubali huyo hatakusumbua kwenye maisha yako. Mtajenga nyumba, mtanunua magari, mtanunua mapikipiki, kwa sababu mtakuwa wote mtatafuta kwa pamoja, na yeye mwenyewe atakuwa anajituma. Lakini kama utapata yule ambaye anakupenda kwa sababu na vitu, utahangaika hata vitu hivyo hatavitumia vizuri, atavitumia kiholela, kwa sababu hana uchungu nao, hana maumivu navyo, hana nafasi yoyote, kwa anaweza kuvitumia kiholela. Utashangaa unaporomoka na kuishi. Kwa hiyo kisingizio cha kusema kwamba huna hela, huna uchumi, hicho kisiwe kisingizio. Tengeneza mipango na mikakati mapema kabisa, alafu na Mungu atakutia nguvu, atakuwezesha. Huyu Bwana wa majeshi. Angalia usije ukapata watu ambao watakupenda kwa sababu unavyo. Uwe makini. Lakini mke wa ujana wako ataolewa na wewe si kwa sababu ya ulicho nacho, lakini kwa sababu wewe ni nani. Ni baraka kuoa ukiwa bado ni kijana. Ni baraka kuoa ukiwa bado ni kijana. Mke ambaye atalizia kuolewa na wewe ukiwa bado haujamiliki vitu, huyo atadumu na wewe na ataitwa ni mke wa ujana wako. Mke wa ujana wako hatajali una mali, hatajali wewe una hali gani, ataamua kuanzisha mahusiano na wewe muda wowote ule. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatengeneza mahusiano yako vizuri mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nimezungumza na vijana, kesho nitazungumza kwa habari ya wanandoa, njia mbili za wanandoa. Kisha kesho kutwa nitaachilia video kwa njia sasa za kiroho. Hizi ni njia za mwili kabisa, hizi njia za mwili. Nitaachilia na namna ya kiroho, kwa namna gani utashinda kwa njia ya kiroho. Hizi njia za kimwili. Kesho nitaachilia njia mbili za watu ambao wapo kwenye ndoa. Usiache kusubscribe channel yangu ili uendelee kupata masomo zaidi na zaidi. Masomo ni mazuri mno na yatakufaa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niombe kwa ajili ya vijana. Baba, katika jina la Yesu, gusa vijana hao, wabariki mioyo yao wale wote ambao wanataka kuingia kwenye mahusiano yanayoelekea kwenye ndoa. Katika jina la Yesu ninamkataa shetani anayekumba vijana na kuingiza kwenye janga ile la uzinzi. Katika jina la Yesu, amani yako Yesu Kristo kambatane pamoja nao. Ni katika jina la Yesu kwa kushukuru. Amen.